Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Katika nafasi hii napenda kuwaalika waamini wote wa Kanisa Katoliki Jimbo la Morogoro pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya kuombea haki na amani kwa taifa letu la Tanzania. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limetoa wito na mwaliko kwa Watanzania wote, hasa Wakatoliki, lakini pia na watu wote wenye mapenzi mema kuombea haki na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Na ombi hilo limekuja hasa kwa sababu nchi yetu mwaka huu mnamo mwezi Oktoba kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wetu, ikiwa ni pamoja na rais, wabunge na madiwani. Kumbe ni vema tukamtanguliza Mwenyezi Mungu katika kazi hii au wajibu huu mgumu ambao tunauendea. Vimeonekana viashiria vya uvunjifu wa haki na amani, na hilo jambo maaskofu hawangependa hilo jambo liendelee, na hakuna hata mmoja ambaye angependa kuona amani, haki vinavunjika katika nchi yetu. Hivyo basi, tangu mwezi Julai tulianza kusali parokia zote waamini wa Katoliki tulikuwa na sala maalum ya kwa ajili ya kuombea haki na amani katika nchi yetu. Na ifikapo tarehe 23 mwezi huu, siku mbili tatu zijazo, tutaendelea, ni mwendelezo wa zile sala zetu za kuombea haki na amani, lakini siku hiyo ya tarehe 23 itakuwa ni siku ya kusali na kufunga kwa masaa 24 kwa Wakatoliki wote na kwa watu wote wenye mapenzi mema, kwa nia hiyo hiyo ya kuombea haki na amani, masaa 24 kufunga na kusali. Na siku hiyo itaanza na misa ya asubuhi, misa ya asubuhi, na nia ya misa ni kwa ajili ya kuombea haki na amani, lakini zitafuata sala nyingine ikiwa ni pamoja na kuabudu Ekaristi Takatifu, sala za litania mbalimbali na sala nyingine nyingi za aina mbalimbali kama zilivyopendekezwa na Baraza la Maaskofu. Na ratiba na utaratibu tumeutoa kwa kila parokia. Tumewapa maparoko, mapadre, wanaifahamu hiyo ratiba, na ni kwamba baada ya misa takatifu kuna makundi mbalimbali, kuna watoto, utoto mtakatifu, kuna vyama vya kitume, kuna kila kundi, kuna watawa, kwa hiyo kuna makundi mbalimbali ambayo yameorodheshwa katika ratiba, ni kwa muda wa masaa 24 kadiri ya ile ratiba. Kwa hiyo inaanza tarehe 23 asubuhi na misa takatifu na itakamilika tarehe 24, yani siku ya Jumapili, kwenye misa takatifu. Kumbe natoa mwaliko tena na mwito kwa waamini wote wa Jimbo Katoliki Morogoro pamoja na watu wenye mapenzi mema, tusali kabisa kwa dhati na kwa nia hiyo ya kuombea haki na amani katika nchi yetu. Tusilichukulie hili jambo kiurahisi. Tuwe makini, tuwe serious katika kweli kumtanguliza Mungu katika jambo hili kubwa ambalo tunaliendea la uchaguzi wa viongozi wa taifa letu, ili tuweze kupata viongozi wema na waadilifu wenye hofu ya Mungu, ili watu waendelee kuishi kwa furaha na amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.